Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa YouTube yetu, tunakuletea ibada ya siku ya leo, ibada inayofanyika katika eneo la Kipati. Hapa tunayo furaha kubwa kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, ambapo mtumishi Askofu Dionis anaenda kutupatia neno kwa siku ya leo. Tega sikio yako, andaa masikio yako uweze kusikiliza neno la Mungu ambalo limeandaliwa. Asanteni.
Somo letu la leo linaitwa ziada.
Unayotafuta ni ziada kwenye maisha yako. Magari unayobiria leo ni ziada kwenye maisha yako. Elimu unayohangaikia leo ni ziada kwenye maisha yako. Kila jambo leo linapendeza duniani ni ziada kwenye maisha yako. Kitu ambacho sio ziada ni uzima wa milele ambao hauna mwisho kwenye maisha yako.
Hakuna aliyeacha vyote akakosa katika uzima milele. Utapata katika hali ya mwili mara mia. Utapata katika vitu ulivyokuwa unapigania mara mia, na uzima wa milele pia. Kwa hiyo unapokea vingapi? Utapata katika uzima wa milele na utapata katika mwili huu wa dunia hii.
Dunia hii tunaokoka kutafuta uzima wa milele, tukiwa humo ndani tunasemezana habari za uzima wa milele.
Ndio tunachotafuta. Na uzima milele ni gharama kuutafuta, hata hapo ulipokaa hutaki. Uzima milele unachosha. Uzima milele una masaa, unaupangia masaa ya kukaa. Hapo ulipo kunyang'anya kabisa. Kanisa hili tunahubiri mpaka muda mrefu sana. Kanisa tunaenda kwa sababu uzima milele. Lakini ingekuwa tunazungumzia masuala ya harusi leo, tungekaa mpaka jioni, hamna hata chakula, tunageuka tu. Tungekaa, tungebadilisha hoja, tungeinua hoja za kitu, tusingeliondoka. Tungekuwa na semina leo. Semina makazini kwetu tunategemea posho shilingi 15,000 jioni. Unaondokaje kwa mfano? Mama Janet, tunaachia posho 15,000 mpaka jioni. Unaiachaje Mama Janet? Hata uchoki kwanza. Lakini sisi tunapenda ziada kuliko haki ambayo Mungu ametuandalia. Tunaokoka ili tupate uzima wa milele, wana wa Mungu. Hatuokoki ili tupate majumba, dhahabu, fedha, elimu na kadhalika. Haya yote ni ziada. Geukia jirani yako mwambie hii ni ziada. Japo sema mchungaji anagusa pazuri, ziada wakati tunatafuta maisha. Mwenzetu alishindwa kukubali kuuza vyote, wewe unaweza? Kwa sababu ni uzima milele. Kazi ya Mungu ni ngumu sana, wapendwa wangu. Wokovu ni gharama, sio kusema tu kwamba nimebatizwa. Wokovu ni gharama mno. Tujikomboe, tutafute uzima wa milele. Amina ni ya moja katika watu karibu 60 humu ndani. Sababu tunahubiri pagumu hapa. Sio rahisi. Kila unapoondoka kutangaza mtu anakimbia hataki uzima wa milele. Ni heri ungechagua uzima wa milele ukaachana ziada. Najua unapenda ziada kuliko uzima wa milele. Najua unapenda kufurahi na maisha yako ya kawaida. Najua unapenda majumba kuliko uzima wa milele. Haujui mwisho wako utakuwaje. Jamani, tuishini, kuna mwisho wake. Haya tunayohangaikia na mwisho. Mbingu haina mwisho kamwe. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, tutadaiwa. Wakati ukifika, kila mtu atalia na kusaga meno. Wakati ukifika utakumbuka, utamani kuabudu, hautaona sehemu ya kuabudu. Unataka nikwambie? Badili mwelekeo, badili malengo, usibadili mfumo. Mfumo ni huu, lakini malengo ya kulenga mali kuliko kumlenga Kristo imekula kwako. Na Mungu akubariki.